Ebwane, mwanamuziki wa nyimbo za Injili nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la Annoint Amani, wengi walimfahamu miaka iliyopita kama mtoto wa Rose Muhando. Leo kuna taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba mtumishi huyu wa Mungu amewekewa sumu kwenye chakula na kwa bahati nzuri hajafanikiwa kukila hicho chakula. Na hapa kuna video ambayo ameiposti yeye mwenyewe kwenye mitandao yake akimhoji huyo dada ambaye amemwekea sumu kwenye chakula. So ukiwa kama shabiki yake na Anoint
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Annoint Amani, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo tuko na huyu dada hapa, mnamuona hapa chini. Huyu dada alikuwa anataka kuweka sumu kwenye nyumba yangu, kwenye chakula jamani. Tukafanya upelelezi, tukaweka mtu wetu akamfuatilia, tumenasa voice, tumenasa paka clip akikabidhi hiyo sumu. Alitaka sumu iweke kwenye chakula cha Annoint Amani, nyumbani kwa Annoint. Mimi jamani naishi na familia kubwa sana. Mungu ametujalia familia kubwa. Sasa alitaka chakula, sumu iwekwe kwenye chakula chetu cha nyumba nzima. Imagine. Lakini Mungu ni mwema, ametusaidia kabla hawajafanya hilo jambo lao zito na kubwa sana ambalo lingeumiza jamii yote East Africa na Afrika nzima na dunia. Tumeshamkamata, yuko hapa. Kwa hivi tunashughulika, tunataka sheria pia ifuate mkondo wake. Sisi kama watumishi hatutaki kufanya mambo makubwa sana. Tungekuwa watu wa mataifa sasa hivi msingekuwa mnamuona hivi. Yaani nafikiri mngekuwa mnaona damu tu. Asanteni sana mnaoniombea, asanteni sana. Maombi yenu ndio yamefanya leo hii Annoint Amani na nyumba yake Mungu ametuokoa. Imagine roho mbaya kiasi gani, nyumba nzima. Nini sasa? Ile dawa ilikuwa ya nini? Kama unataka kuua, eleza, kwa sababu unajua Dori, sisi hapa ni watumishi.
Ehe, nawajua na ninyi ni ndugu zangu.
Ukiongea vizuri mimi najua namna mimi nakufahamu. Lakini ukijichanganya kule polisi hamna nafasi tena.
Nisikia? Unasikia wewe kaka?
Tueleze vizuri.
Kwa hiyo mimi ningefanyaje? Kwa hiyo mimi kama ndugu zako ndo wananiomba msaada, nikaona nifanye hivyo kuwasaidia, si kumuua.
Kwa ndugu zako, ndugu zangu ndo wanaomba kuniua.
Sio kumuua jamani.
Kwa hiyo ndugu
Taratibu, taratibu kwa jamaa.
Kaka wewe mstaarabu.
zangu ndo wamekuomba msaada ili unifanyie hivi.
Sio kukuua. Hivi wewe Mika yuko wapi? Wewe Mika, mimi nikwambia nataka kumuua sasa? Wewe.
Na voice hii ni chumvi mama.
Hii dawa kwanza alafu dawa angeshika mwenyewe.
Niacheni, niacheni, msi. Mika, ishike. Shika mwenyewe.
Hii haiui, sio ya kuua hata hiyo.
Hiyo ni ya nini?
Hii ya nini?
Wewe mimi nimekubeba mama.
Hii dawa ni ya nini sasa?
Subiri bado. Hii dawa ya nini?
Kwani wewe nilivyokuwa nakwambia
Jibu swali hapo, najibu mbele ya umati wa watu.
Hii dawa ni ya nini? Kama wewe manake wamekutuma uje niue sasa.
Hii dawa ya nini?
Kwa nini ulete dawa humu ndani sasa?
Dawa yoyote hata kama ikiwa kienyeji ni dawa.
Huyu
Ni dawa.
Ni kwa nini mtu unamsingizia mtu ambaye wasiliana naye?
Wewe unaweza kulamba?
Wewe unaweza kulamba? Alambe yeye sasa kama anaongea vibaya sana Dori.
Ngoja kwanza. Ngoja. Wewe unaweza kulamba?
Anakosea.
Alambe. Unaweza kulamba.
Unaweza kulamba.
Sasa kwa nini? Kwani ni sumu?
Sasa kwa nini usilambe?
Sasa kwa nini usilambe? Sisi tumekuja kuchukua, twende polisi. Sawa. Ukifika pale polisi wao watakupa ulambe. Sawa.
Na duka atakurambisha kabisa. Na imani ya
Ukifika pale polisi wenyewe watakupa ulambe.
Haya mambo ya maskini.
Isije inaonekana sisi tumemwe.
Lakini kaka,
Sio lakini.
Hamna lakini.
Sasa sio
Dawa yoyote hiyo ya mganga wa kienyeji,
Iwe ya
ya hospitali, au sio bwana?
Ukiichanganya tu vibaya tayari.
Ukitibiwa unapona. Sumu yoyote ukiichukua ya mamba ya nini ya nini. Mimi mwenyewe nimeshika hapa, lakini nikitoka hapa sitaki kulamba hii mikono. Nataka ninawe na sabuni. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu wewe sijui hii umenunua. Alivyokuwa wewe, maisha magumu yalivyokuwa haya, unaenda kujitafutia kwenda jela miaka mingi.
Kweli.
Na utoki.
Unaweka hii ni sumu. Serikali haiwezi kujua kwamba ni
Alafu aliposema amenuia uongo, hii vitu si tunavielewa huyu.
Bwana amekuja, nimembeba mimi.
Tumemrekodi maelezo yake tunayo.
Mbavu zangu wewe.
Niko kwenye usukani.
Yaani Mungu ame Ngoja anakuja.